Wataalamu wanasema pesa ni mada ambayo inamgusa kila mmoja, iwe tajiri au maskini, na kwa bahati mbaya watu wengi sana wanateseka kwa kukosa pesa au kwa maamuzi mabaya waliyofanya wakiwa na pesa. Tuna mifano ya watu wengi sana waliopata pesa nyingi kisha wakafilisika. Ndiyo maana nilipokuletea sehemu ya kwanza ya video hii, watu zaidi ya 100,000 waliitazama. Hii inaonyesha kuwa mada hii inawagusa watu wengi, na kubwa zaidi, watu wengi wakahitaji sehemu ya pili. Hivyo leo wacha ni kuongezea orodha ya watu maarufu waliopata pesa nyingi sana kisha wakafilisika. Kama hukuangalia sehemu ya kwanza, tafadhali fanya hivyo mara baada ya video hii. Ikiwa unataka video yote, ni follow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi, kisha nitumie maoni yako. Utakuwa nami msomaji wako Justin Shedi. Sasa twende kazi. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS Traders, wauzaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile smartwatch, AirPod, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS Traders ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778 645489 au 0658 625344. Namba 1, DMX. Si vema kuwasema marehemu, lakini mtu unapokuwa maarufu ni ngumu sana kuacha stori zinazokuhusu ziwe nzuri au mbaya. Wote tunakubaliana kuwa DMX ni mmoja wa wanamuziki bora wa hip hop wa muda wote. Tunaweza kumuita GOAT, yani greatest of all time. Mwanamuziki huyu alikuwa kila mahali. Kwa wasiopenda muziki wa kufokafoka, walimuona katika filamu akiwa na Jet Li. Kifupi, alikuwa na mafanikio makubwa. Lakini picha linaanza, DMX alikuwa na watoto 17 aliowazaa na wanawake 12 tofauti. Na kwa wale walio na watoto wanafahamu jinsi ilivyo gharama kulea mtoto. Na kwa upande wa DMX hakuweza kuwahudumia watoto wote. Hii ilisababisha akapelekwa mahakamani mara kadhaa akishtakiwa kwa kutotoa fedha ya matunzo ya watoto, yani child support. Kutokana na kushuka kwake kimuziki, ni wazi hakuwa akiweza kuwahudumia. Hivyo katika mchakato wa kesi za hapa na pale, DMX akakiri kufilisika, na haikuwa mara moja, bali alifungua jalada la kufilisika mara tatu, mwaka 2008, mwaka 2012 na mwaka 2016, ambapo pia aliingia mikononi mwa serikali kutokana na makosa ya kukwepa kodi. Kikawaida wanamuziki hunufaika na kazi zao walizozifanya hata miaka ya nyuma, lakini DMX hakuwa akipata hata senti kwa kuwa hakuwa na hakimiliki ya kazi hizo na wala hakuwa na asset yoyote zaidi ya nyumba moja anayoishi. Kutokana na makosa ya kutolipa matunzo ya watoto, alihukumiwa kwenda jela miezi 6, lakini pia akaongezewa mwaka mmoja wa kukwepa kodi, na alipotoka alitakiwa kulipa kiasi cha dola milioni 2.3 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 5.3. DMX hakufanikiwa kumaliza deni lake, kwani alifariki mnamo mwaka 2021 akiwa hajaacha chochote kwa watoto wake. Namba 2, T-Pain. Mpaka mwaka 2007 mwanamuziki T-Pain alikuwa na kitita cha dola za Kimarekani milioni 47 kimetulia tu benki. Hii ni pesa nyingi sana, ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 93.5. Lakini unajua kilichofuata? Alifulia mpaka akaomba msaada wa pesa ya kuwanunulia watoto wake chakula. Ukitazama visa vya watu hawa maarufu ni kama vinafanana tu. T-Pain alishauriwa na rafiki zake kuwa maadamu anaendelea kuimba na kutoa kazi zake za muziki, pesa itakuwa inafurika tu, naye akaamini na kuendelea kuzitumbua bila huruma. Akanunua gari aina ya Bugatti kwa dola za Kimarekani milioni 1.3 na cheni zenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 935. Alianza kununua nyumba kwa ajili ya watu wanaomfanyia kazi. Alikuwa akitumia pesa bila hata kuangalia akaunti yake inaendeleaje. Aliwaamini watu wasio na utaalamu kwenye masuala ya majengo eti wamnunulie nyumba.
Hivyo akawa anamnunulia nyumba ambazo haziuziki, hivyo zikabaki tu mikononi mwake zikimfilisi. Aliendelea na matanuzi mpaka siku moja mhasibu wake alipomwambia kuwa anakaribia kuishiwa hela kwenye akaunti ya benki. T-Pain hakuamini anachokisikia, kwani aliambiwa kuwa ukiwa mwanamuziki hela zinajaa tu kwenye akaunti. Mwisho wa siku akakosa mpaka hela ya chakula, na ndipo akili ikamkaa sawa. Namba 3, MC Hammer. Wapenzi wengi wa muziki wa hip hop wa hivi sasa hawamfahamu mwanamuziki huyu, lakini huyu ni mmoja kati ya wanamuziki waliotengeneza pesa nyingi sana miaka 90. Alikuwa karibu na wasanii kama Snoop Dogg, Tupac walio chini ya Suge Knight, lakini pia alifahamika sana kwa suruali zake pana zilizopewa jina la Hammer Pants. Mpaka hivi sasa albamu yake inaingia katika chati ya albamu zilizowahi kuuza za muda wote, huku wimbo wake wa Can't Touch This ukiwa maarufu zaidi. Akiwa na mamilioni katika akaunti yake ya benki, MC Hammer, kama ilivyo kwa wasanii wengine, alitaka kuishi maisha kama yupo ulimwengu wake. Alianza kununua vitu kwa spidi kubwa. Alinunua magari ya kifahari 17, ndege binafsi, helikopta 2, farasi wa mashindano, na mmoja ya farasi hao alikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 1, ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 2.3. Ukija kwenye nyumba unaweza kuchoka kabisa. MC Hammer alinunua jumba la kifahari kwa dola za Kimarekani milioni 12 na akalifanyia ukarabati kwa dola za Kimarekani milioni 30. Hebu fikiria, ukarabati wenye thamani kubwa kuliko nyumba yenyewe. Alitaka kila anayefika kwenye jumba lake ajue kuwa ameingia nyumbani kwa MC Hammer. Aliweka sehemu ya kucheza tennis, basketball, parking kubwa ya magari 17, mabwawa mawili ya kuogelea, huku moja likijengwa katika umbo la suruali zake za Hammer Pants. Akaweka tabla dhahabu la kuogea chumbani kwake, bila ya kusahau masanamu yenye sura yake sehemu mbalimbali za jumba hilo. Ukiachana na hayo, aliajiri watu zaidi ya 200 ambao kwa mwezi mishahara yao ilikuwa ikifikia shilingi za Kitanzania bilioni 2.3. Lakini baadaye alikuja kudai kuwa aliwaajiri watu hao kwani alitaka kuwasaidia watu wa jamii yake. Lakini chini ya miaka 5 akafungua faili kwamba amefilisika. Jambo moja kuhusu MC Hammer ambalo watu wamekuwa wakishangaa na kujiuliza iwapo ni kweli ni kuwa aliwezaje kuwa karibu na wanamuziki na watu walioonekana kuwa magangsta na wakorofi kama vile wakina Tupac, Suge Knight pamoja na wakina Snoop Dogg. Wanaomfahamu wanasema MC Hammer alikuwa mbabe kuliko hata kina Tupac na Suge Knight, lakini pia alikuwa na uwezo wa ajabu wa kupigana. Ndio maana licha ya kuvaa masuruali mapana, hakuna mtu aliyewahi kumdisi katika nyimbo zake, kwani wengi walijua ukifanya hivyo kinachofuata utajuta kuzaliwa. Namba 4, Tekashi 69. Miaka kadhaa nyuma, Tekashi alikuwa akitikisa dunia kwa idadi ya watazamaji aliyokuwa akiwapata kupitia mtandao wa YouTube. Lakini hivi karibuni anaongelewa zaidi kwa kuwa snitch na kipigo alichopata hivi karibuni kilichomfanya mpaka akalazwa hospitali. Alikuwa akiingiza pesa nyingi sana na hakusita kuonyesha maisha yake mtandaoni akiwa amezungukwa na magari ya kifahari, cheni na saa ghali, bila kusahau vitita vya pesa. Lakini ghafla baada ya kukutwa na hatia katika kesi zake na akaenda jela, na mali zake vivyo hivyo zikaanza kupukutika. Kuna wakati meneja wake alisema mwanamuziki huyo amefilisika kiasi kwamba aliomba atumiwe shilingi 45,000 aweke mafuta kwenye gari. Siku kadhaa mbele, Tekashi alijitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa tuhuma hizo si kweli na yeye ana pesa za kutosha. Haikupita muda akakutwa na kesi nyingine iliyomtaka alipe fidia ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Ndipo alipoweka wazi mahakamani kuwa yeye amefilisika na kile anachokionyesha kwenye mitandao ya kijamii ni maisha ya kuigiza tu. Asante kwa kutazama video hii. Kiukweli orodha ni ndefu. Endapo video hii itafikisha watazamaji 100,000 na like 2,000, basi sehemu ya 3 itakuja. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine. Teknolojia imerahisisha maisha, lakini maisha yanaweza kuwa magumu endapo utakosa sehemu ya kununua bidhaa bora, halisi na kwa uaminifu mkubwa. Kutana na NAS Traders, wauzaji wa vifaa vya kielektroniki kama vile smartwatch, AirPods, mashine za kunyolea nywele zisizoacha upele, blender portable za kusagia matunda, flash disk, airfresh na massage gani za kuufanya mwili ujisikie vizuri baada ya kazi. Nasemaje? Pesa kidogo, bidhaa bora. Pitia Instagram ya NAS Traders ujichagulie bidhaa uitakayo, au fika dukani kwetu Darajani Zanzibar tukuuzie bidhaa kwa bei ya jumla na rejareja. Wasiliana nasi kwa simu namba 0778 6454 89 au 0658 625344.